Sasa tu kujiondoa utu wako, kuondoa heshima yako. Tuwapuuze watu wachache ambao wamejitoa ufahamu. Kwa mfano, kuna yule nani yule wa Japan nani? Wanamuita nani? Dangwa. Recho. Kiboko matusi anatukana. Tuwapuuze. Tuwapuuze. Kwa hiyo tukiangalia tu haraka halisi inaonekana ni kahaba. Haya, kuna mwingine yule yuko Marekani, kwa nani yule? Huyu Mamage Kimambi. Muda wote wapo kuitukana serikali. Hapana. Hatuwezi kujenga serikali kwa muundo wa matusi. Hata kama kuna makosa, basi tutafute ustaarabu kukosoa serikali, sio kwa matusi. Sio kwa matusi, hapana. Yaani babako amekosea na mkosoa kwa kumtukana matusi. Hiyo sio sawa. Unaonekana mtoto sio mstaarabu. Hauna maadili. Hujalelewa vizuri. Kwa tunakuja kwenu Watanzania, tuwapuuze watu wa namna hii. Na namba 4, tuseme kwa hawa ndugu zangu kama mimi, viongozi wa kidini. Viongozi wa kidini nao wanatumia majukwaa ya madhabahu kuwa kama uwanja wa kisiasa kutukana serikali. Sisi wajibu Mungu alitupa ni kushauri serikali, si kutukana serikali. Kushauri serikali kwa hekima ambayo Mungu ameweka ndani yetu, kushauri serikali kama kuna madhaifu. Na wakati mwingine lazima ukubali, unapotoa ushauri si kila ushauri utapokelewa, mwingine utakataliwa, na kama utakataliwa kubali. Kwa mfano, huyo ni shauri, yule ni shauri, yule ni shauri, nitapokea wa nani? Nitapokea mmoja ambaye naona unafaa. Wakati kama unafaa, taruhusu kwa wakati ujao. Sasa mtu anataka kushauri leo na leo nifanye. Haiwezekani kwa namna hiyo. Hii itakuwa si serikali. Kwa tuwapuuze watu wa namna hii. Sisi kama viongozi wa dini hatukubaliani na hayo. Hatukubaliani na hayo. Lakini la mwisho kwangu kusema, lazima tutambue kazi ambazo amezifanya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kuna miradi mingi marehemu aliacha. Kwa mfano bwawa la Nyerere, barabara za mwendo kasi, treni ya umeme aliziacha. Alianza kuzijenga, aliziacha. Lakini mama alipokuja akaendeleza zile kazi ambazo marehemu alifanyaje? Alizianza na amezikamilisha na zingine anaendeleza. Lakini pia itoshi, ameendelea kujenga shule. Shule nyingi amezijenga na tumeona na sisi tumeshahidi. Lakini la tatu tumeona mahospitali, dispensary nyingi amejenga. Huduma leo za afya zipo kila mahali, barabara kila mahali zipo, mahali ambako kuna barabara hizo barabara zipo. Lakini watu tumekuwa watu wa kulalamika tu, hatuone hata kile hata machache ambayo rais wetu tumefanya. Hapana.